Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kujaribu kuandika hesabu au formula kwenye Microsoft Word lakini ukaona zinaonekana kama maandishi ya kawaida tu? Au labda umewahi kuona kwenye karatasi za mitihani hesabu zimeandikwa vizuri kama kwenye vitabu, ukajiuliza hivi wanatumia programu gani hawa? Sasa hebu fikiria hivi, unataka kupika wali lakini huna sufuria, huna jiko wala hauna mwiko. Hata kama una mchele mzuri bado hauwezi kupika. Vivyo hivyo kwenye Microsoft Word unaweza kujua hesabu vizuri tu, lakini bila kujua equation tools hesabu zako haziwezi kuonekana za kitaalamu. Katika video ya leo nitakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kutumia sehemu ya equation kuanzia kwenye tools, conversions pamoja na symbols kwa mifano halisi ya maisha, ili hata kama ni mara yako ya kwanza basi uelewe bila ya shida. Sehemu ya equation inapatikana kwenye sehemu ya insert tab, yaani ukiklik sehemu ya insert, ukienda kwenye sehemu ya symbol utakutana kwenye sehemu ya equation, na ukiklik sehemu kama hii itafunguka. Kutakuwa na kibox hiki, sehemu ya equation itafunguka ambapo ina sehemu ya tools, conversions, symbols pamoja na structures. Vyote hivi tutajifunza. Kaa tayari tuanze kujifunza kimoja baada ya chingine. Vile vile unaweza kufungua sehemu ya kuingiza equation kwa kubonyeza Alt plus sawasawa. Yaani kama unahitaji kufungua sehemu ya equation ukabonyeza tu Alt pamoja na sawasawa, basi moja kwa moja kiboksi cha equation kitafunguka na sehemu ya equation itakuwa on na vitu vyote vinavyohusiana na equation vitakuwepo. Fikiria sasa, wewe ni mwanafunzi wa chuo au mwalimu, unatakiwa kuandika quadratic formula haraka. Badala ya kuandika kila kitu, unaenda kwenye tools, unachagua equation, kisha unachagua formula ambayo ipo tayari. Yaani ni hivi, unaenda kwenye sehemu ya tools, unachagua equation, una click sehemu ya equation. Hapa utakutana na equation tofauti tofauti ambazo ukishuka chini huku utaziona na nyingine zinapatikana kwenye moreequationsfromoffice.com. Zote hizi ni equation. Sisi tunachagua hii hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama unahitaji hii unaiclick. Ukisha iclick itaingia kwenye document yako kama unavyojionea hapo, yani umetisha sana. Sasa fikiria una laptop ya touch screen au labda tuseme unatumia mouse. Unaweza kuandika equation kwa mkono kama vile unaandika kwenye daftari. Word inaisoma na kuibadilisha kuwa equation safi kabisa. Hebu twende tukajionee inakuwaje. Yaani kama utaenda kwenye sehemu ya insert, ukaenda kuclick moja kwa moja kwenye sehemu ya equation, kisha sasa ukaenda kuclick kwenye sehemu ya ink equation, sehemu kama hii itafunguka. Kama wewe unatumia mouse, basi bonyeza left click, kisha usiachie, andika kile unachotaka kukiandika. Kwa mfano unaandika A, kisha unaachia, alafu unabonyeza left click tena, unachora kile unachokihitaji A over B. Kwa wale wanaotumia touch screen, wao watachora tu kwa kutumia mkono. Kwa hiyo tunamalizia formula yetu hapa ni sawa sawa, then unaandika nambari. Ni hivyo tu, unashikilia left click huku unaendelea kuchora kile unachohitaji kukichora, yaani unazungusha kwa mujibu wa unavyohitaji wewe uchore. Ukishamaliza, nenda kahakikishe equation yako kwenye sehemu hii kama iko sahihi unavyohitaji. Kama ipo sahihi, basi bonyeza insert. Ukibonyeza insert, equation yako itaingia ndani ya document yako. Haya yote tutakuja kuyaelezea vizuri sana tukifika kwenye draw tab. Twende zetu kwenye conversion.
Hii inahusiana na kubadilisha muonekano wa equation. Kivipi? Kama unayo equation yako hii linear iko kama hivi, umeiandika kiushamba ushamba, usipate tabu kuanza kufuta na kuandika upya. Cha kufanya select, kisha nenda kwenye sehemu ya insert, kisha nenda kwenye sehemu ya equation moja kwa moja, kisha nenda kwenye sehemu ya conversion, click sehemu ya convert. Ukisha click sehemu ya convert, bonyeza current professional. Hii professional ukiclick tu moja kwa moja equation yako itaonekana ya kitaalam. Nadhani wewe mwenyewe unajionea namna gani ilivyokuwa rahisi na raha. E bwana, hebu tuende kwenye Unicode sasa. Unicode ni mfumo unaotumika kutoa code maalum kwa herufi, alama na ishara za kihisabati. Katika Microsoft Word, hasa kwenye sehemu ya equation, unaweza kuandika code ya Unicode na Word itaibadilisha moja kwa moja kuwa alama ya kihisabati. Hii inakusaidia kuandika fomula za hesabu na science kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Yaani ni hivi, kama utabonyeza Alt sawasawa, sehemu ya equation itafunguka. Hakikisha sehemu ya Unicode imekuwa selected, kisha andika Unicode yako unayohitaji. Kwa sisi tunaandika Unicode ya symbol yetu ya beta. Kwa hiyo ushaandika beta, then unabonyeza sehemu ya nafasi hapo ya kuacha nafasi, na herufi itabadilika moja kwa moja kuwa ile alama uliyoichagua. Nadhani umejionea hapo. Tuende zetu kwenye LaTeX. LaTeX ni lugha maalum inayotumika kuandika fomula za kihisabati kwa kutumia amri, yani command. Katika Microsoft Word, kwenye sehemu ya equation unaweza kuandika command za LaTeX na Word itazibadilisha kuwa fomula za kitaalam za kihisabati. Hii inakusaidia kuandika hesabu kwa haraka, kwa usahihi na kwa muonekano wa kitaalam kabisa. Yani, kama utabonyeza Alt plus sawasawa, sehemu ya equation ikafunguka, ukaclick sehemu ya LaTeX, yani ukachagua sehemu ya LaTeX hapa ikawa imekuwa selected, kisha ukaiandika command yako. Yani kwa mfano kama unahitaji kitu kiwe juu ya kitu fulani unaandika frac. Kwa hiyo mimi naandika frac, nahitaji A iwe juu ya nini? Iwe juu ya B. Kwa hiyo naweka bano, naandika A, naweka bano, alafu nafungua bano jingine naandika B, kisha nafunga bano langu. Nikitaka ikae sasa ile A over B kwenye LaTeX unabonyeza enter, itakaa A over B. Yote tutakuja kuyaelezea tukianza kujifunza kuhusu LaTeX. Sasa kwa mfano unataka kuandika equation lakini pia unataka uandike maelezo ndani yake, unafanyaje? Yani, hebu kwanza tuchukue equation moja hapa. Tunachukua equation hii hapa rahisi. Sasa tunahitaji tuielezee labda A ni nini na R ni nini. Kwa hiyo tutaandika maelezo. Let's say where A is equal to area, ambayo ni sawasawa na area, lakini tunaiona kama imekaa katika mwandiko fulani si mzuri. Hasa kuweka sawa, tunabonyeza hii A B C text. Hasa hapa maandishi yetu yatajiandika katika mfumo wa sawa, yani tofauti na ule mlalo wa kihesabatia. Kwa hiyo unaandika hapo where A is equal to area, unaandika na vile vitu vingine. Hii hapa ni nzuri sana sana kama unahitaji kutofautisha baina ya equation pamoja na maelezo kama yalivyo kwenye document au kama unavyoona hapo. Ukishamaliza uta click pembeni, utaendelea na biashara zako. Vile vile unaweza kuingiza alama maalum ukiwa katika sehemu ya equation kwa kufanya kama ifuatavyo. Yani sasa kama utabonyeza Alt sawasawa, yani ukifungua sehemu ya equation Kisha ukaenda kwenye sehemu ya symbols, ukaclick ile drop down menu yako, utakutana na symbols tofauti tofauti. Wewe utachagua symbols ambayo unaihitaji wewe uiingize kwa muda ule. Kama utataka pi, rho, yoyote ile ambayo unaihitaji utaingiza. Hebu tuchague sisi, labda tuingize hii hapa. Ukihitaji kuingiza unaibofya na inaingia kwenye dokumenti yako. Nadhani umejionea wewe mwenyewe namna gani ilivyokuwa rahisi kabisa. Kwa kifupi, tools zinakusaidia kuunda equation haraka. Conversion zinabadili muonekano kulingana na matumizi, lakini symbol zinakuwezesha kuandika kwa usahihi kabisa. Tukutane kwenye video ijayo. Huko tutaelezea kwa upana kuhusu structure, ambapo tutahusisha fraction, script, radical pamoja na masuala ya matrix. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.